Tukiachana na Yanga, wapinzani wao Simba tayari wameshatua kule nchini Morocco, na kitu kinachoendelea ni kwamba Jumamosi wanashuka uwanjani dhidi ya Wydad Casablanca, klabu ambayo Simba wameisumbua sana, lakini klabu ambayo ina pressure sana, tuseme hivyo, kwa sababu michezo miwili wamepoteza kwa kufungwa michezo yote miwili. Simba anaenda na pressure ya kutafuta matokeo, kurudisha morali kwa mashabiki, kurudisha ile hamasa kwamba tunaweza kwenda hatua ya robo finali kama ilivyokuwa kawaida yetu. Unauangalia mchezo wa design gani wenye pressure kiasi gani kwa timu zote hizi mbili?
Kwanza kwa hoja ya rekodi ni mechi ngumu. Simba hajawahi kushinda Morocco akiwa kwenye ubora wowote ule, na last time alitolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty baada ya kufungwa tayari goli moja, na yeye alishinda kwa Mkapa goli moja dhidi ya huyo Wydad. Na Simba ilikuwa inashawishi sana, ila tuliona mpango kazi wa Robertinho uliweza kutushangaza kufungwa tu goli moja na kutoka kwa penalty. Walijituma sana ile mechi sana. Sasa hivi tofauti, Simba ipo kwenye umbo lile tena na Wydad halipo vile, japo wana class. Wydad wamepoteza michezo minne mfululizo, miwili ya klabu bingwa, miwili ya ligi ya ndani. Na hivi ninavyozungumza na wewe, kocha wao wamempa games tatu. Asipofanya vizuri watampa mkono wa kwaheri. Na scenario ilikuwa inafanana kama ya Simba ya Wydad, kwa sababu mashabiki na wanachama ile club waliandamana, walimtaka mwenyekiti wa ile club ajiuzuru kwa sababu alimsimamia timu imefanya usajili ambao haukuwa mzuri kwenye kikosi. Kwa hiyo walikuwa wanamtaka aondoke. Na scenario hiyo ilitokea hapa Tanzania, mechi dhidi ya ASEC Mimosas ilikuwa uwanjani, niliona mashabiki wa Simba waliandamana pembeni, kwa nasubiri mabasi yaje ya Simba wazomee, lakini wakawa wanasema hawautaki uongozi, wamefanya sajili ambazo hazijalipa. Kwa hiyo Wydad wamekaa kikao tokea juzi, wanajadiliana mwenendo wa timu. Wanataka kufanya reaction kwenye uwanja wao wa nyumbani dhidi ya timu Simba, ambayo Simba na yenyewe huo mchezo wanauona ni matumaini yao yako hapo. Lakini bila kuzungumza kwa urefu, unaweza ukaacha zile asilimia za surprise ya matokeo ya mpira kama ambavyo Jwaneng Galaxy walivyofunga Wydad, unaweza ukaacha hiyo nafasi kwa sababu mpira una maajabu yake. Lakini kama kila kitu kilikuwa kwenye basic ya kawaida, naona ni mchezo ambao Simba anaenda kupoteza kwa sababu ya ubora mkubwa ambao mpinzani wake anao, hususan kwenye ule uwanja, hususan akiwa nyuma ya wale mashabiki wengi sana. Unajua Wydad kuna miaka miwili hivi mfululizo amekuwa akishinda tuzo ya mashabiki duniani, miongoni mwa timu ambao mashabiki wake wanakuwa nyuma sana ya timu. Sasa kuna muda ambao unamata kwamba yeye anatakiwa apate matokeo, ageuze msimamo, aanze kufukuza nafasi ya kusonga, imekuwa tofauti. Kwa hiyo kifuatacho nakiona Simba kinaweza kikawapa tabu. Kwanza set piece ambazo Wydad huwa wanacheza. Simba na wenyewe sio wazuri kucheza set piece. Wydad au timu unaweza kuita ukanda za Waarabu, set piece kwao ni mpango wa ziada wa kufunga magoli. Wanautumia sana. Kona, fouls za kujaa kati, kuna watu wanajua kudeliver. Kwa mfano wao Wydad wanampigaji kama ni za kushoto, wanamtumia beki wa kushoto Atiatiala, ni beki ambaye amekuwa na uwezo mzuri sana kwa overlap, na wanatumia taifa Morocco wanamtumia. Lakini wana nahodha Yahya Jabrane, kiungo nambari 6, miongoni mwa wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana kupiga pass. Msimu uliopita alikuwa kiongozi kwenye kupiga pass michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo yeye ana dictate pale kwenye midfield. Kwa hiyo yeye ni mzuri pia ku cross zile fouls ili watu wakina Abdul Fat waruke, wakina Julio Sambu waruke wafunge, na goli ambao pia hata Simba alifunga last time ilikuwa mpira wa cross pia. Kwa hiyo mimi naona hiyo ni shida ambayo Simba wanapitia na ndio uimara wa Wydad. Eneo la counter attack ni eneo lingine ambalo Simba anapata nalo tabu vile vile. Kwa hiyo Wydad nao ni wazuri, wanatumia winga mmoja anaitwa Buhra, bwana mdogo ana speed sana, ana uwezo kutoka walinzi na kutengeneza pasi hatari. Kuna winga nyingine inaitwa Hatimi, wamemsajili msimu huu, anatumia mguu wa kushoto, anajua sana kutokea kulia na kupiga pasi za magoli. Lakini haitoshi hiyo, Yahya Jabrane imeshakugusia, lakini threat kubwa ni upande huu wa kushoto, Atiatiala ambaye amekuwa akicross sana mipira ya hatari kwenye timu yao, na Kabi amekuwa mzuri kwenye kufunga. Kwa hiyo nikiitazama hiyo Wydad ikiwa na kipa kama Elmoti ambaye ana kiwango bora kabisa, ikisema irudie class yake, Simba anaweza kujikuta kwenye wakati mgumu. Na ubaya wa mechi hiyo ni kwamba ratiba sio rafiki kwa Simba tena. Ukiondoa tu ubora wa Wydad ambao nimekueleza, lakini Simba akimalizana na Wydad inabidi ageuze naye kwa Mkapa. Umeelewa? Wydad msimu uliopita alifungwa kwa Mkapa bao 1-0, lakini Simba ipo kwenye shape ile tena. Uliona hivyo struggle dhidi ya ASEC hapa, mechi ambayo wangeweza kuimaliza lakini ilitoka sare ya bao 1. Walizana Jwaneng away, mechi ambayo wangeweza kuimaliza lakini walitoka suluhu.
Wao shida ni quality kupungua kutokana na baadhi ya wachezaji viwango vyao kukaribia kumalizika, na wengine wana mchoko, ile fatigue baada ya kufululiza michezo. Kwa hiyo wanahitaji na wenyewe wafanye rotation. Sasa ni ngumu kwa sababu kikosi sio kipana. Kwa hiyo wanalazimika kucheza hao hao. Mimi nitakwambia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein mimi nawaheshimu. Ni wachezaji ambao wameifanyia Simba hata na national team. Lakini mpira ni mchezo wa nguvu. Wao wametumika mfululizo. Sasa hivi kasi yao kwenye kukaba haipo, na hata kwenye kushambulia wanashambulia kwa wakati sana. Sasa Wydad hawa wakina Bukura, hawa wakina Hatimi ni watu ambao wana speed, wakina Tiatiala. Kwa hiyo naona kabisa huku ni eneo ambalo wata struggle. Wasipokuwa na mpira. Hilo ni eneo moja. Lakini mchezaji kama Mzamiru hivi karibuni amedrop kiwango, si kwa sababu amesahau kukaba, hapana, kwa sababu mwili wake umepokea michezo mingi. Kwa hiyo nguvu imepungua, anahitaji break kidogo kurudi. Sio, umeelewa? Lakini acha hiyo, kuna mchezaji Said Ntibazonkiza. Of course ukimtazama kama yuko fit hivi, kajengeka kimwili, ana nishati, lakini nishati yake inapungua sana kipindi cha pili. Na utaka kujua inapungua ni namna ambavyo anafanya maamuzi. Pasi zake kuna muda hazifiki, anataka kufanya jaribio gumu kwenye mazingira magumu, unagundua huyu mtu akili yake inataka kufanya kitu lakini mwili hautaki kwa sababu nguvu imepungua. Hao ni baadhi ambao wapo kwenye uti wa mgongo wa Simba. Sasa wakikutana na timu ambayo ina pressure kwa speed, Simba imekuwa dhaifu sana kuhimili hiyo pressure. Kitu ambacho Wydad anaweza akaitoa hiyo class akiwa kwake, anaweza akaitoa akiwa kwa Mkapa. Kwa hiyo mimi nikiona ikitokea Simba amefungwa mechi ya Wydad, kwangu nadhani safari yake ya makundi itakuwa imeishia hapo. Kwa mimi ninavyotazama. Kwa sababu akipoteza hiyo itabidi ageuze na Wydad kwa Mkapa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Wydad atakuwa amepata alama 3. Ikitokea amepata ushindi. Na kwa namna Simba ilivyo na hoja ya matokeo ni ya kulazimisha kwa class ambayo Wydad yuko nayo, anaweza hata kupata matokeo kwa Mkapa kwa Simba ilivyo hivi sasa, licha kwamba ana kocha mpya. Kwa hiyo hizo ndicho ninachokiona. Naona uwezekano wa Yanga kusonga kwenda hatua inayofuata ni mrahisi ukifananisha na Simba. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora ambao Yanga wanao, physicality ya timu yao ambayo ipo, ratiba pia ambavyo ipo. Yeye akicheza na Medeama anageuka naye kwa Mkapa. Ana nafasi kubwa ya kuifunga Medeama kwa Mkapa bila kujali matokeo gani atapata kule. Kwa hiyo in case akipata tena huku kwa Mkapa, ushindi atakuwa na 4, tofauti na Simba ambaye akipoteza atakuwa na zile zile 2. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni ngumu sana kwa Simba kuqualify kwa hoja ya ratiba. Akicheza na Wydad anageuka naye kwa Mkapa. Akitoka hapo atakuwa na mechi nyingine ya ligi dhidi ya Kagera, then anarudi tena kimataifa tena. Nadhani atakuwa anacheza na
Wale nani ASEC Mimosas away.
ASEC Mimosas away nyingine ambayo it's very hard pia, kwa sababu last time alienda kwa ASEC Mimosas alifungwa 3-0, na hiyo mechi Aisha alipunch penalty 2, ilikuwa almost goli 5 ziingie. Kwa hiyo na ASEC walicheza vizuri sana hapa kwa Mkapa, walionyesha kabisa kwamba Simba wamewamudu kimbinu, hivyo hata wakienda ugenini Simba na nafasi ngumu. Kwa hiyo hoja ya Simba kupungua ubora, hoja ya class ya Wydad kuwa pale, hoja ya ratiba ya ile kundi kwa Simba michezo ilivyokuwa ya away ni migumu, naona nafasi yake ya kusonga ni ngumu sana. Mimi sitoshangaa nikiona Simba akiishia makundi.
Okay.
Yeah. Ila nitashangaa sana nitakapoona amefuzu. Kuna somo nitakuwa nataka niliangalie Simba atakuwa amechange gear wapi.
Kwa hiyo
Kwa hizo sababu nilizokupa naona ni ngumu sana wao kusonga.
unataka kuniambia kocha Benchikha ana kitu cha kufanya cha ziada juu ya kutimiza malengo ya Simba, kwa sababu malengo ya Simba ni nusu finali.
Ujue ufanye cha ziada maana yake kiwepo.
Okay.
Umeelewa? Ili kiwe cha ziada kilete maana maana yake kiwepo. Sasa afu kina uwiano wa mapokeo. Yeye ana mbinu nzuri. Kocha mkubwa amechukua CAF Super Cup, CAF Confederation alikuwa na USM Alger na ameipiga Al Ahly hiyo CAF Super Cup. Amepita huko wakina Tunisia, ametembea huko wakina Algeria, Kisala Belouizdad yenyewe kaifundisha kaipa makombe. Kwa ni kocha ambaye amefanikiwa. Lakini timing yake ni mbaya sana ya kuingia Simba. Kaingia muda Simba ambao huwezi kusajili, kaingia muda ambao Simba ana fixture ngumu za kimataifa na zote za maamuzi. Kwa hiyo kitu ambacho watu wamekiona amekiimprove kidogo kwenye mechi ya Jwaneng ni ile mentality kwamba jamani, mnaweza mkapambana na still mkabadilisha. Lakini kadri muda mzidi kwenda uliona Simba inarudi tena kuja chini kwa sababu huwezi kushindana nguvu kwenye mpira. Kwa sasa yeye atafanya maajabu gani Wakati quality ya wachezaji ipo chini, iko ni kitu kigumu kiukweli. Ndio maana nasema kama kuna kitu kimetokea kigumu kwa Benchikha ni ile timing yake ya kuingia Simba. Yes, angeanza na msimu, muda wa kusajili, unaanza na ligi taratibu, unakuwa na time kufanya vitu. Lakini kwa timing aliyoingia, nadhani hata wenyewe Simba watakuwa wamejiandaa kisaikolojia, ikitokea kocha hatofuzu watakuwa na kitu cha kuelewa kwa sababu ya mazingira ambayo ameingia. Yeah, angekuwa ameingia afu kuna quality kubwa, ningeweza kusema anaweza kujitetea kutokana na mbinu alizonazo. Lakini wameingia muda ambao quality ya wachezaji wa Simba wengi haiko vizuri na kikosi hakina ubora sana. Kwa hiyo wapinzani wakutana nao wanaweza wakamoutshine. Naona mimi sina cha kumzungumzia Benchikha kibaya kabisa, sina.
Bwana, tumemaliza. Mimi nikushukuru sana.
Asante. Asante sana.
Karibu ofisini.
Hata karibia. Salamu zangu zifike kwa Priska. Mwambie namsalimia sana. Aje kutembea naye huko.
Vijana si anao.
Vijana nyinyi nimewaona. Tunawasalimia na yeye afike atembee.
Basi hizi salamu zimefika.
Ndio.
Hizi salamu zimefika na zitamfikia.
Hamna neno.
Bwana, shukrani sana. Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, nilikuwa na mchambuzi wa soka Abissay Stephen na tumepiga viwili vitatu hapo kuelekea kwenye michuano ya kimataifa Simba na Yanga, nafasi zao zikoje? Kwa asilimia fulani hivi ameikatia tamaa Simba kwamba kwa mwenendo jinsi wanavyoenda, yeye itamsurprise endapo kama wakifuzu, lakini Simba wakisalia kurudi nyumbani kuendelea na ligi kwake haitakuwa surprise kutokana na kiwango ambacho amekiona kwenye klabu ya soka ya Simba, lakini ameiwekea nafasi kubwa ya kufuzu Yanga kwenda hatua ya 16 bora. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polkap mtu chuma. Hii ni Kishamba TV, endelea kutufuatilia kupitia social network zote huko duniani huko bwana, tunatumia kama official Kishamba Media.